Uhaba wa makazi mijini ukiendelea kuongezeka, washikadau wanajizatiti kutafuta suluhisho kwa swala hili, ingawa juhudi hizi zinakumbwa na changamoto ya uhaba wa ardhi na matatizo katika mgao wa ardhi. Mwanahabari wetu Willy Dennis Njiru na maelezo zaidi.
Akizungumza wakati wa siku ya pili ya kongamano la miji nchini Kenya, katibu wa idara ya serikali ya makazi na maendeleo ya miji Byron Mbuyu ameelezea kutoridhishwa kwake na utimilifu kamili wa ukuaji wa miji licha ya hatua kubwa ya makazi ya bei nafuu kutokana na kupungua kwa ardhi ya upanuzi.
Everybody is coming to the city. We have tried strategies of slowing it down, but every single day, if you go to Machakos Country Bus, probably 5,000 people are landing in the city for the first time.
By 2050, about half of the population of this country will be living in urban areas. So the question that we are asking in this conference is, are we ready as a country to receive that population that is expected to live within the urban areas?
Matatizo ya miji yanaweza kukithiri kutokana na ongezeko la ujenzi katika ardhi zilizotengwa kwa shughuli za kilimo, japo ujenzi wa miji unanuia kusawazisha athari za baadaye.
We are eating into prime agricultural land. So this housing is also solving part of our food strategy to enable us to be able to conserve the land that is very fertile instead of building houses like is in very many places.
Usimamizi wa maji taka, makaburi, maeneo ya kutupa taka na ardhi ya chemichemi ukiwa ni swala gumu linalotaka suluhu mwafaka na za kudumu.
Quite a bit of land that was set aside for cemeteries, land that was set aside for collection of garbage or landfills has since been grabbed. We are trying to recover lost public land quite deliberately, and where we can't because of litigations, we are looking at it from the planning perspective.
Ufadhili huo unasalia kuwa changamoto huku CEC wakishinikiza baraza la magavana kuruhusu ufadhili wa mapato ya vyanzo vyake kufadhili huduma na miradi.
We are pushing to ensure that functions are transferred and the role of revenue collection within the urban areas is left to the municipal bonds and to the municipalities so that the same resources can be used to be able to provide services.
Willy Dennis Njiru, TV47.
Na katika